Ni jirani ana take advantage, atokangi kwa ofisi yangu. Mimi nikitoka bunge nikipita ile njia ya nyuma, amepitia mbele, na unajua ni mrefu, ako na mguu inatembea haraka, nampata amekaa kwa ofisi. Ananiambia ati sijui kula ya maziwa haijatosha bado, na kwa kula zote ndiye amechukua mingi. Alafu upata Kanchory. Huyu unajua ni mpole, anaongea kwa upole, unajua ile barabara. Maimai anakuambia ati hii barabara inatushikanisha mimi ya Mashuru inatoka Kajiado sijui kwenda wapi. Hii ya Mashuru ilikuwa rais ndiye alitusaidia akiwa deputy president, sasa imepata mashimo. Nataka tu upigie rais simu na waziri wa barabara. Sasa nauliza unataka nianze na rais ama waziri? Anaambia anza na rais alafu tuende kwa waziri. Ili barabara ya Mashuru irudi vile rais aliwasaidia akiwa deputy president itengenezwe. Na ni hawa wabunge wenyu Kanchory na Maimai ambao wanafanya hiyo juhudi. Mambo ya soko, zile soko huyu mama amefuatilia. Hata nilikuwa naona ile ya unaitwa ni Rombo, mko na soko Rombo, Isinet ambayo ilikuwa imekwama kidogo iko 30%. Ni kazi ya huyu Lea, ni yeye amekuwa akifuatilia. Na nilimwambia Lea, usizubae. Ukiona mbunge ameenda kazi ya kuuza mashamba na kufuatana na Wamunyoro na waweke mitego, wewe usingoje ati watu wa Kajiado South wawekewe mitego ama watu wa Kajiado North wawekewe mitego. Panga maendeleo yao. Affordable housing mama anafuatilia za Ngong, za Rongai, Maimai tuliongea naye mambo ya, na tukaongea na PS Kitengela, Si unajua Katoo ako kwa rais. Sasa tukikosa rais tunapigia Katoo, hero. Ama nyinyi hamjajua Katoo ako hapo? Sasa anasaidiana na viongozi ili tufanikishe yale mambo tuliwaambia. And Your Excellency, I was saying, nilikuwa nataja tu hayo sababu siasa ndio huharibu kila kitu. Haya mambo rais, Deputy President anatuambia mambo ya social health insurance. Ungesikiza wanasiasa na siasa, wewe ndio utapotea. Mimi mwanasiasa, naibu wa rais amekwambia tulikuwa nalipa 1700. Saa hii tunalipa karibu 30,000 kwa mwezi. Wewe ulikuwa nalipishwa labda 500. There's an opportunity kulingana na mapato yako ulipe from 300 to maybe 800 kulingana na mapato yako vile utajaza ile self assessment ya mean testing. Lakini mimi nikiwa mgonjwa niko na medical cover ya private insurance nimelipiwa na bunge. Bunge hawana duka ya kutengeneza pesa, ni ile ushuru wewe unalipa ndio inanilipia medical cover. Na mimi nakatwa only 30,000 ili mwenye hajiwezi imsaidie. Lakini sababu sitaki kukatwa 30,000, ukisikiza wanasiasa wengi watakwambia oh, SHA si mzuri, wananchi wamekataa. Ukimuuliza ulifanya mkutano wapi na wananchi, wakakwambia hawataki. Hapana, nilisikiza ground. Sasa najiulizanga hii ground wanasikiza kwani tu ndio wako na masikio? Na watu wakati wanaumia, mbunge akiwa mgonjwa akose Nairobi Hospital ama Karen Hospital hapa, tutamweka kwa ndege Dubai, India, London ama New York. Mwenye kulipa ni mwananchi. Lakini ile bima ambayo inakuja kusaidia mwananchi tunaweka siasa ndani yake. Iko haki hapo kweli? Mimi nitawasihi msiachwe nyuma. Mimi nimeregister watu kwangu hapa Kiambu, wakati ilisemekana Kirinyaga inaongoza, tumepangana na gavana wetu na wabunge turegister watu kwa wingi. Sasa Kiambu iko namba 3 na tutapita mpaka Kirinyaga na Nyeri. Hiyo unasikia wanaenda Nyeri, Nyeri County so far ndio leading na registration ya SHA. Alafu unaona mtu alikuwa kwa hapa anasema hii SHA mimi hata sikuelewa. Lakini ungeelewaje kama wewe kazi yako ni kuhesabu shares, kuhesabu mambo ya ukabila? Huwezi elewa mambo yenye inahusu raia. So Your Excellency, thank you that you have remained focused kwa kazi.
Na hiyo kazi ni ambayo tuliandikania na hawa watu wa Kajiado. And I want to assure you, mkitusaidia, sababu vile naibu wa rais amesema kuna wachache ambao wataeneza porojo mingi, especially kwa mitandao. Hawatawaambia ile affordable housing inakuja Kajiado, nafasi za kazi ambazo zitaletwa na hiyo affordable housing. Hataongea mambo hiyo ya leather value addition. Hakuna mtu ataongea mambo ya barabara. Niliona jana waziri alikuwa Ngong Suswa, si mnajua ilikuwa imekwama kwama daraja kidogo kidogo, na sasa ametuassure hiyo barabara wameweka pesa ili imalizike yote mpaka Suswa. Tukitaka kwenda Narok sasa hakuna kuzunguka na highway, kurudi Kikuyu, Limuru, kwenda Mai Mahiu, tunakatia ile ya nyuma huko kwetu, na hiyo ni mzuri, iko peaceful sana. Naibu wa rais, hata wakati hauko busy, wewe ingilia hapa, pitie Kibiko, unapiga raundi hapo na utakosa senge hapo. Hawa watu si wabaya, ukipita lakini usipite na ya mtu utakipata. Atembee ama asitembee? Atembee. Mtamkaribisha Kajiado? Mtamkaribisha akague miradi ya maendeleo, si ndio? Sisi tulisema mambo ya siasa ikifika tutakuja kufanya, si ndio? Lakini for now tuweke maanani mambo ambayo inahusu mwananchi, sababu ikifika hapo mbele 2027 mtakuja muulize naibu wa rais, mlituambia mambo ya ngozi imefika wapi? Mlituambia barabara ya Mashuru itatengenezwa imefika wapi? Ngong Suswa itajengwa ishe imefika wapi, si ndio? Na zile zingine including expansion hii ya Rongai na jam hii ya Ngong, si hiyo ni shida ya kila mtu? And all those things, Your Excellency, if we focus on them, these people at the hour of need will also be there for us. Ama nyinyi tukifanya hiyo kazi yote alafu ifike hapo mbele musikie Kindiki na William Ruto wamenyeshewa, mtawapanga? Wakinyeshewa mtawapanga? Mtawatafutia mwavuli? Mtawasaidia? Mtawasaidia? Lakini wawasaidie kwanza, si ndio? Quid pro quo ndio inasemekana, unipe nikupe. Mpewe barabara, mpeane, si ndio? Mpewe mambo ya ufugaji wa ng'ombe na nyinyi mpeane kula za maziwa, hiyo mambo ya ngozi, mambo ya affordable housing, mambo ya soko, na kuna soko karibu soko 8 in all the sub counties ambazo zingine zinaendelea. Hata Bisil naona Mheshimiwa Kanjori akisema hata yangu Bisil na almost 9 markets in Kajiado County ambazo zimepangiwa, zingine zimeanza, zingine naona ziko kwa advertising, mtaziona kwa gazeti zikiadvertisiwa zijengwe. Na hizi soko zote, Namanga iko Isinet, hiyo leo alikuwa anafuatilia, Ong'ata Rongai, Rombo, Mashuru, Saikeri, Rongai Kware, najadiliana na county government wapeane hiyo soko, shamba Kimana ambaye kuna chakula mingi sana Kimana. Your Excellency, ukienda soko ya Kimana, ile nyanya karibu 90% inatumiwa Nairobi, inatoka hapo Kimana na kitunguu. Masimba pia na hiyo Bisil.